Sauna, nimesema sahau swala la talaka, sahau kabisa. Mimi najua kuoa tu lakini sijui kuacha. Twende nyumbani Sauna.
Nimeshachoka kufanya ngoma ya Julai 7 kila siku. Umeweza kunifanya mimi mdoli wa matope kila siku unanichezea chezea. Nimechoka. Nataka talaka yangu. Siwezi kwenda kwako.
Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Hata yeye haikuwa kusudio lake kuwa.
I see a face, a familiar stranger in this place. Is it a dream? Or did you steal my very own theme? I ask myself, is this another me? Twin flame, copyright the same. Twin flame, it's not a game.
Huyu hapa huyu mamako huyu hapa.
Two peas in a pod, living.
Huyu.
Dada samani, hivi babangu wewe ndo alikupatia pesa?
Ndio, babako ndiye alinipatia pesa.
Asante Mungu. Nashukuru sana dada yangu. Alikuwa anakuambia kwamba babangu hizo pesa amekupatia kwa makosa. Hivyo naomba unipatie hizo pesa kwa sababu nina shida muhimu sana, nahitaji kwenda kulipa kodi.
Wewe ushaona wapi kitu kikienda kwa mganga kinarudi?
Una maana gani sasa?
Mi pesa nishatumia bana.
Unaongea nini? Hivi unawezaje kutumia pesa ambazo si za kwako? Na hali ya kuwa unaona kabisa mtu amekupatia pesa akili yake haipo sawa. Alafu kirahisi tu unaambia kuwa umetumia hizo pesa.
Hivi kweli pesa zimewekwa chapa hapa kwenye uso kusema hizi ni za kichaa, hizi ni za chizi ili zisitumike?
Unakosea sana. Nimezitafuta hizo pesa kwa shida sana. Na pesa zenyewe hazijakamilika. Mpaka sasa hivi akili yangu hapa haipo sawa. Nimetoka kwa ajili ya kukutafuta wewe, alafu kirahisi tu nafika hapo naambia kuwa pesa umetumia. Unawezaje kutumia pesa ambazo si za kwako? Alafu unaongea tu.
Sikia, pesa amenipa babako, hujanipa wewe.
Mwambie, mwambie.
Sio, unanielewa?
Wadada, nahisi umechanganyikiwa. Tena wewe ni kichaa mkubwa. Unawezaje kutumia pesa za mtu ambaye hayupo sawa?
Sasa mbona mgombesha mama yako? Mimi sipendi kumgombesha mama yako.
Baba, mkaa kimya bwana.
Sipendi.
Unaongea nini? Huyu ni tapeli huyu, alafu unasema ni mama yangu.
Usimgombeshe mama yako huyu.
Ah.
Tapeli? Hivi unamjua tapeli?
Wewe ndio ni tapeli. Kwani wewe unajiona nani?
Nakwambia tena msinitibue akili yangu. Mwenyewe shavurugwa, pesa nishatumia la.
Wewe unasemaje wewe?
Wewe niache.
Unaweza kutumia pesa ambazo si za kwako? Sasa sikiliza nikwambie, kama hizo pesa nimezitafuta kwa jasho langu, zitarudi tu na Mungu anakuona wewe.
Wewe bana mniache.
Na mgombesha mama yako, mimi sipendi, nakwambia tena.
Baba, nakuomba ukae kimya.
Nakwambia tena.
Mimi nimeshachoka bwana.
Usimgombeshe mama yako. Usimgombeshe mama yako. Mama yako huyu.
Baba, nyamaza bwana. Nimeshakwambia kwa sio mama yangu, mama yangu alishakufa, leo ni tapeli, unataka kuniambia ni mama yangu.
Sasa mbona ngombesha na mimi sasa? Mimi nimekufanyaje sasa unanigombesha?
Baba, nimechanganyikiwa. Akili yangu haipo sawa. Nakuomba tuelekee nyumbani. Nimechoka. Twende bwana. Ah.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. Then nikakuona, I was not alone, you're my own. Sijui kama ni kweli ama ni ndoto, kumbe nina ndugu yangu.
Shoga yangu unanivuta.
Ushaanza wewe nawe. Sasa bila kuvutwa msuko utakaje?
Ah, mwenzangu mimi shida iko hapo utosini. Yaani ukifika hapo utosini kana pagawa.
Tulia bwana. Shoga yangu hebu subiri. Hey. Yaani ndio mnajileta saa hizi nyie kunguni.
Njaa inaniuma, njaa inaniuma, njaa inaniuma.
Cheki ile taila. Limeshaanza njaa inaniuma. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidieje? We binti, kodi yangu nataka. Sasa hivi naomba kodi. Unaona huu uchafu? Huu uchafu wangu nimeutoa ndani, nataka kodi yangu.
Usijali.
Utakula sawa babangu, utakula, wala usijali.
Unazunguza na njaa tu.
Sasa hivi binti, maana mimi naongea na wewe, maana wewe naona ndio una akili timamu. Sio sawa na babako. Kodi yangu nataka sasa hivi.
Mama, unachosema uko sahihi sana. Nyumba ni ya kwako, hatuna haki hata kukusumbua. Hata hivyo macho yangu yanaona aibu, moyo wangu unanisuta kwa sababu tumekuhangaisha sana. Kila siku tunakusumbua, lakini na hapo kwa Mungu shahidi, nimehangaika mno, sijafanikiwa kupata hata shimia. Mamangu,
Kwa hiyo unataka nikusaidieje binti? Unataka nikusaidieje wewe? Miezi wewe misaidia haitoshi. Eh? Hapa wakati napangisha mimi niliambia kodi yangu ya mwaka mzima. Mmetoa mwisho wa siku mmesuasua miezi 6. Bado mmesuasua, nimemionea huruma. Eh? Miezi 3 pia inamshinda. Eh? Miezi 3 imemshinda. Nikamipa nilipeni mwezi mmoja mmoja. Pia mmeshindwa. Kwa hiyo mnataka msaada gani kutoka kwangu? Eh. Binti, hayo machozi yako yaani hayana faida kwangu juu ya kodi yangu. Umenielewa? Mimi ninachohitaji ni pesa yangu. Mmeona vitu vyenu hivi? Nimeshatoa. Nendeni mkamalizie kitanda chenu, muondoke hapa ndani kwangu. Simihitaji, nimemichoka. Kama mmeshindwa kukaa kwenye nyumba yangu, nendeni kwenye vituo vya yatima, vipo ni vingi sana, mtasaidika. Lakini sio ndani kwangu. Watu gani nyie hamstiriki?
Mama, ni kweli ningepaswa kwenda kwenye kituo cha yatima kwa sababu sina mbele wala nyuma. Hata hivyo mamangu alishafariki tayari, laiti kama angekuwepo nisingepitia haya. Ili kwa sababu umenisaidia muda mrefu, najua kama yeye ni mama yangu, unachukulia kama binti yako. Nitaenda wapi mama? Nakuomba unisamehe mimi, sina pa kwenda mama yangu, sina. Nakuomba unisamehe, tuendelee kubaki hapa mama.
Usipige magoti.
Shoga yangu, samahani kama nitakuwa na kuingilia. Kwani unawadai kiasi gani? Maana hukupaswa kufanya hivi.
Yaani hawa hawavumiliki. Yaani nawadai karibia 150,000. Eh? Hivi ingekuwa ni wewe shoga yangu, ungechukua jukumu gani kuhusu watu hao?
Pamoja na hayo, hii si sahihi kabisa. Lakini na nusu na kufanya usiwe na huruma, rafiki yangu.
Ushakuwa mahuruma siku hizi. Basi sawa. Naomba mtonyo.
Mimi sio kama ni mama huruma. Sitambui kesho yangu itakuwaje. Ndio maana nimeingiwa na imani. Na chengine, dunia sasa hivi iko kiganjani. Sijatembea na keshi. Hela iko kwenye simu, nitakulipa kwa njia ya mtandao.
Kama nivyo sawa.
Binti, unaweza ukabeba vyombo vyenu ukapeleka ndani.
Wewe mama unanisaidia.
Yaani kuwa na amani kabisa.
Nisaidie mama.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia.
Yaani mimi natamani kufahamu hivi pale mnaishije ishije yani. Sio kwamba nakuchunguza, lakini sema tu yani ile hali iliyokuta pale nyumbani haikunifurahisha kabisa.
Ni sawa mamangu. Kiukweli maisha tunayoishi pale nyumbani mimi na babangu ni kwamba mimi ndo baba na mimi ndo mama.
Wewe ndo baba na wewe ndo mama kivipi? Kwani mama yuko wapi?
Mamangu alifariki.
Maskini, pole sana.
Na tokea alivyofariki mimi ndo nimechukua jukumu la kumlea babangu.
Pole sana. Vipi kuhusu shule?
Tangu niingie kwenye majukumu ya kuilea familia yangu, shule niliacha kabisa.
Kumbe yule pale ndo baba yako. Kwani alipatwa na kitu gani mpaka akawa katika ile hali au amezaliwa nayo?
Hapana, babangu hakuzaliwa vile, bali ni ajali tu. Siku moja walikuwa kwenye gari na mama yangu, na kwa bahati mbaya ilitokea ajali. Mama yangu alifariki hapo hapo na baba yangu Aliumia sana maeneo ya kichwa, ndio sababu kuu ilomfanya awe katika hali kama ile.
Kuanzia leo nitakuwa karibu yako. Vitu vidogo vidogo niambie mimi, nitakusaidia.
Asante mamangu kwa kunisaidia, una moyo mwema sana, nakushukuru mno. Ila nikuombe kitu kimoja tu, endapo nikipata tu pesa nitakulipa pesa yako.
Usiseme hivyo mwanangu, nimejitolea moja kwa moyo wangu kukusaidia. Sikuwa na haja wewe unirudishie pesa. Sihitaji chochote kutoka kwako. Sawa?
Ni kweli mama, lakini kwenye maisha yangu sihitaji kusaidiwa na mtu yoyote yule, hivyo nitakulipa pesa yako. Naomba nikuache sasa.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. Then nikakuona, I was not alone, you're my own. Sijui kama ni kweli
Hakika huyu binti ni mwerevu sana,
ama ni ndoto,
natokea kumpenda bure.
kumbe nina ndugu.
Ina maana kuna mwanaume humu ndani? Hii suruali ni ya nani? Hii ni ya mke wangu, sawa, lakini hii suruali ni ya nani?
Sio siri shemeji, kila ninapokuona huwa naishiwa pawa.
Kweli. Ndio maana mimi mara kwa mara nalihitaji penzi lako, kwa sababu linanipa uimara niendelee kwa kupiga mashuti.
Na wewe mashuti ndo unanichanganya. Naelewa, unanichanganya ujue.
Kweli.
Ulikuwa wapi wakati nateseka?
Hmm?
Haupati tena tabu kwa sababu niko karibu yako. Mara kwa mara niko kwenye chumba chako. Jiachie. Shemeji, unatisha.
Ah, we. Usilete mishemeji bwana. Nitihani. Sweetheart. Lahazizi, nyongo mkali laini. Nitakuelewa.
Basi mimi nitakuitia nyongo kali laini.
Alafu chingine, hizo mbinu zako za kivita wafundishe na wengine bwana.
Eh? Ah. Sawa, mimi sitakuita shemeji, sasa nitakuita mama mtu.
Mamjengo.
Shangazi.
Kwa hiyo nijishembendue
Jiachie, jinafasi.
tena, najiachia wenye wivu waumie.
Ha?
Niko na tamu yangu.
Endelea kuenjoy.
Mbona kukujioni hapo?
Sijui.
Okay. Achukua.
Hapo ndo patumbo. To.
Nani?
Halo mume wangu. Salama za kwako? Upo stendi? Lakini mume wangu utakuja kuniua na pressure unajua. Surprise sio nzuri, utakuwa unapoanza safari uniambie. Aya, sawa. Sawa sawa.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona live akiwa hai tena akiendelea na shughuli zake za kimaisha?
Shuni. Shuni. Hapana. Ile sio ndoto.
Hii ni ndoto, lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe.
Nilichokiona ni sahihi kabisa. Yule ni mke wangu. Ah, Mungu wangu.
Amerudije? Acha nichunguze, nitajua tu.
Na kwa nini nimelala hapa mpaka saa hizi? Yaani nimelala mpaka muda umepita. Ah, ngoja niingie ndani.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona live akiwa hai tena akiendelea na shughuli zake za kimaisha? Au hii ni ndoto? Lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe. Je, amerudije? Acha nichunguze, nitajua.
Afadhali ulivyofika, maana mimi nilikuwa nataka nikufuate huko huko kwenu. Hivi Linda, unawezaje kumdhulumu mtu mlemavu wa akili pesa zake? Unawezaje kufanya kitendo kama hicho? Mimi nakupa vingapi, lakini bado utosheki tu. Yaani kana kwamba kama vile yani unawaza pesa tu kila siku, unawaza pesa tu. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo wewe?
Kan, nataka uniambie aliyekuambia hayo maneno ni nani?
Nijibu kwanza, kwa nini umefanya kitu kama hicho?
Yaani Kani, hapa hatutoendelea kuongea. Niambie aliyekuambia maneno hayo ni nani? Nataka nimjue.
Mimi ameniambia rafiki yako Tatu. Alafu unajua najitahidi sana kukuvumilia wewe. Huenda angalau utabadilika, lakini wapi? Najitahidi kukesha usiku huko kwenye makampuni ya watu Rino, lakini pia wapi? Yaani kana kwamba kama vile yani wewe umezaliwa na benki, jinsi unavyopenda hela wewe.
Sasa kwa akili yako baby, wewe unafikiri mimi naweza nikafikiria nini kama sio pesa? Au unataka unilishe nini? Nitakula mawe? Au nitakula maneno ambayo unaniambia kila siku? Eh? Na sitoshe, wewe umeniambia umenichoka, hunipendi. Kwa hiyo unamaanisha unataka utembee na huyo Tatu. Unataka mtu ambaye hapendi hela.
Jamani
Na kama umenichoka niambie, uniache. Kama umenichoka niambie mimi, niachane na wewe. Ukamfuate huyo Tatu aliyekuja kuambia maneno, ukamfuate yeye.
Linda, nimekwambia mimi sikutaki.
Nimekwambieje? Na mimi sitaki. Si unataka maparoko wewe, mimi si mshenzi, sina akili hivyo. Nenda kwa Tatu wako ambaye hapendi hela.
Mbona sikuelewi wewe?
Niache, nenda huku.
Linda.
Nimekwambia nenda kwa huyo Tatu wako maparoko, mtajua. Si unataka mtu wa Mungu wewe?
We Linda. Mama. Umeona kichwa chake kama vile kibovu. Yaani kana kwamba kama vile mama yake yani kueleleba alipigwa ngumi ya tumbo. Lakini nitafanyaje kwa sababu nishapenda, haina jinsi. Nitamvumilia tu.
Sikiliza, sikiliza. Hebu.
Niache! Unanipeleka wapi?
Una nini?
Nimesema kwako siwezi kurudi tena. Nachotaka mimi hapa ni talaka yangu. Nataka talaka yangu.
Sauna, nimesema sahau swala la talaka, sahau kabisa. Mimi najua kuoa tu lakini sijui kuacha. Twende nyumbani Sauna.
Nimeshachoka kufanya ngoma ya Julai 7 kila siku. Umeweza kunifanya mimi mdole wa matope kila siku unanichezea chezea. Nimechoka. Nataka talaka yangu. Siwezi kwenda kwako.
Utakwenda na unajua nini nitafanya kama ukinikaidi. Umenielewa? Twende nyumbani Sauna.
Chande, Chande umezoea na kuona tu kila siku unazoea kumpiga huyu binti. Binti yangu sio kupigwa pigwa. Huyu msichana umemnyanyasa muda mrefu sana, anakuja na shtaki, unampiga, unamfanyia visa vya kila aina, ananyamaza kimya. Unamwona mpumbavu. Leo unakuja hapa kumbembeleza uende naye nyumbani wapi? Wewe ni mkorofi, toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona hapa. Kama ungekuwa ni wewe ni binti yako ungekubali apigwe kila siku. Sasa nakwambia mimi nitakupeleka polisi. Safari nitakupeleka polisi, sitakuacha. Wewe umezoea sana, tabia yako sio nzuri, huna adabu hata kidogo.
Sio kwamba namuonea, isipokuwa huu kaidi wake huu ndio unasababisha mimi ninamwadhibu.
Shangazi, huyo hapa ni muongo. Nimevumilia sana vya kutosha, lakini safari hii siwezi kwenda popote. Nimeamua kurudi nyumbani. Nataka talaka yangu Chande. Nimechoka na masimango yako na manyanyaso kila siku.
Ah, umeamua eh? Sauna umeamua? Sawa. Sawa. Nakwambia Sauna, sijui kama unanielewa. Hakuna mwanamume yeyote katika hii dunia atakayekuoa zaidi ya mimi Chande. Na nakupa mwezi mmoja tu. Usiporejea pale nyumbani utamjua Chande ni nani.
Ha, Chande wewe unataka kumroga huyu kwa maneno yako unayoongea. Kama ni tunguli sisi pia tunazo ndani. Kwa hiyo usitegemee kama wewe uchawi unaujua wewe peke yako, sisi pia tunauweza. Twende zetu. Nenda karoge mpaka ufutame huko, hamna kitu chochote utakachomfanya. Ondoka zako hapa nyumbani kwetu hapa.
Ana haya sana kama kibakuli cha vumba kashaanza kunibumunda bumunda kila siku.
Kwenda wewe.
Mwizi, mwizi, vipi nimekuona. Kazi yako kunibia mbuzi wangu na kuku wangu wote umewamaliza. Hebu niambie. We mwana, kama ukuazimiwa. Umezidi Hafizi. Sasa mimi najua uko kwa dadako. Najua uko kwa dadako. Nikuchukue nikupeleke kwa mjumbe. Sio vizuri namna hiyo. Kuku waiba wewe. Sijui kuna mbuzi waiba wewe. Kuna mabata waiba wewe. Yote umeshachukua wewe. Mimi nifuge nini? Sio vizuri namna hiyo. Huyu mbuzi wangu yu wapi jamani? Ndio kesha kwenda naye nini?
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi? Mtu uliyemuua halafu kamwona Liv akiwa hai tena, akiendelea na shughuli zake za kimaisha. Hii ni ndoto, lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe.
Leo nimezunguka sana kumtafuta.
Je, amerudi?
Na lakini mbona kila ninayemuuliza anasema kwamba hamjui.
Je, acha nichunguze, nitajua tu.
Kwa nini?
Amerudi? Je, acha nichunguze, nitajua tu.
Mwenye mchicha anapita huyo, mchicha spinach 500 500. Ah, mchicha. He? Si baba huyu. Baba.
Baba? We mtoto, umechanganyikiwa eh?
Nawezaje kuchanganyikiwa kwa baba yangu? Alafu kumbe nao unafika mpaka huku. Na mbona leo umependeza sana? Hizo nguo umekuazima nani?
Mwenye mboga.
Baby Fatuma, nakuja. Baba, nenda kumhudumia mteja. Dakika ni 2 tu, nakuja hapa tuelekee nyumbani, sawa?
Huyu mtoto ana wazimu. He? Nyumbani? Huyu mbona kunichanganyia mafaili huyu mtoto huyu? Au katumwa? Hebu ngoja usiniletee nuksi mimi.
Amerudi? Je, acha nichunguze, nitajua.
Nilikata tamaa kabisa nikajua leo uji. Bosi wangu leo umechelewa. Tajiri wangu bei ni ile ile umepunguza leo. Maana nataka hivi viwili vyote.
Leo nakuuzia 500 500 tu.
Tajiri naye siku hizi na wewe uko moto, uko juu jamani.
Yaani nimetoka huko nafika hapa najua kabisa kama nitakupunguzia hata shilingi 100, sababu ilikuwa nauza 600.
Asante. Kesho basi usichelewe. Uwai.
Haya sawa, hamna shida. He? Huyu baba naye kaenda wapi? Si nimemwambia nisubiri, lakini hapa jamani. Yaani kikimtibuka hapa la kitowezekana kitu. Ngoja nifuatilie huko.
Nimezaliwa peke yangu, nilijua. Mama hakuwahi sema chochote, baba alikuwa kimya, sina kaka, sina dada. Oh. Lakini leo nimepata habari, mimi si peke yangu.